Nataka leo nikuunganishe na Mungu aliyekuleta duniani. Kwanza ujielewe wewe ni nani. Ukijielewa ni nani, ndio utafanya mambo makubwa hapa duniani. Haya ndio Danieli alisema ya kwamba yale mambo alipitia yote, dakika mwisho akasema wale wanaomjua Mungu wao ndio watakaofanya mambo yaliyo makubwa kwa hii dunia. Hivyo kama mjui Mungu wako, hiyo ndoa utakaa, utafukuzwa, hiyo biashara itamalizwa, na ni imani tu watu wanatumia. Wapendwa, imani za kichawi, imani ya kukuharibia tu, na akikushinda kwa nguvu ya imani, wapendwa, mambo yako yote yanarudishwa zero, maana imani yako imewezwa na imani ile. Ndiye anasema basi iweni na imani kwa Mungu aliyokuleta duniani akakuumba, ako na mpango mzuri juu yako. Leo ninaongea kuhusu ufalme, wana wa ufalme. Hiyo sio topic. Topic yetu ni Yesu alisema, my kingdom is not of this world. Hivyo, that is the topic of today. My kingdom is not of this world. Na bado vyombo havijakuwa sawa. Sijui imekuwa namna gani. Nimekuwa pale nyuma nikashangaa leo, sijui manabii wakisema, sijui Mungu amesikia, sijui nini. Wapendwa, waimbaji walikuwa naenda hivi, vyombo vinaenda hivi. Mpaka nikakaa pale nikashindwa hata kuja kukaa huku. Nikashangaa jana nilikuwa naambia Mungu mambo kama haya. Akaniambia niwaambie wakikaa pamoja kwa umoja. Jana mlikuwa hapa mkifanya practice, mlifanyaje? Hizo ndio beats mlikuwa mnacheza ama mlikuwa mnafanya namna gani? Kwa sababu nataka na mwimbaji anaenda na beat. Ama mlichagua watu wengine waka replace. Wapendwa, yale mlifanya yale jana, mlifanya Monday mkafanya kwanza jana. Ndiyo mambo nataka mfuatilie. Tulitumia beat hii, mnafanya na beat hii hivyo hivyo, ndio mnaenda pamoja kwa umoja. Hiyo ndio Mungu alisema katika John chapter 17 verse 22. Unaona? Watakase katika kweli, neno lako ni kweli. Hiyo ni 17. Wawe na umoja kama sisi mbinguni hapa tulivyo na umoja. Utukufu ulionipa mimi nimewachia hao, lakini lazima pamoja kama sisi tulivyo na umoja. Wapendwa, mtafanya mambo makubwa tena ya kupendeza. Hatuko hapa tupendeze watu hawa, tufanye ibada kwa Mungu. Wakati tunamsifu akipendezwa, watu watafunguliwa wenyewe, Mungu ataanza kuponya watu wake. That's why sometimes unakuta tunakuja tunanyamaza kimya kwamba tusifanye lolote. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko pale, naongea kuhusu my kingdom is not of this world. Ufalme watu wetu sisi si wa ulimwengu huu. Maana tumeona kuna watu wametoka wakiwa wachungaji, wameacha uchungaji wakaenda kwa siasa na wakapewa vyeo mambo yote. Kumbe wapendwa, umetolewa kwa mambo ya Mungu na ukatengwa nayo. Ukatolewa kwa mambo ya Mungu kabisa, hauna sehemu tena. Mungu achanganye. Huwezi kuwa uko kwa siasa hapa na Mungu pale. Mungu sio namna hiyo. Kama ni siasa, kaa kwa siasa, na kama ni Mungu ni Mungu. Wapendwa, hakuna cheo kikubwa kama hiki kuitwa servant of God. Na servant of God, wapendwa, inapita vyeo vyote, si rahisi wala nani. Yaani you are serving the creator mwenye aliumba mbingu na nchi. Lazima mtafute anasema nini kuhusu watu hawa. Ndiposa enda kuambie kuhusu ya kwamba ufalme wao sio hapa. Hivyo kama unatumikia mambo ya hapa, wapendwa, wewe utapotea. Maana wa hapa waliishia hapa. Nakwambia vyombo viko sawa. Hizo sauti sauti sijui zinatokea wapi, I don't know. Naona kuhusu kwa setting ndio inakuwa vizuri. Twende katika kitangulizi cha leo kwanza. Exodus chapter 19 from verse 3 to 10.
Maandiko yanasema, Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeonja jinsi nilivyowatendea Wamisri, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Musa akaenda akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno hayo yote Bwana aliyokuwa amemwagiza. Watu wote wakaitika pamoja wakisema, haya yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu nzito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kuamini wewe nawe hata milele.
Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari.
Hivyo tu. Amen.
Amen.
Wakazifue nguo zao. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunaongea mambo ambayo Mungu anakujali wewe na Mungu anakupenda zaidi. Wapendwa, elewa ufalme wako sio hapa. That's why unaona we are fighting with other kingdoms. Anasema kuna falme nyingine zimewekwa hapa za ufalme wa giza sio na nini, lakini anakuambia wewe ambao umeunganishwa na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, your kingdom is not of this world. Ndiposa ukielewa mahali kuna Mungu, wanaanza vita na wewe. Umeleta Mungu mwingine ambao hamtaki. Umeleta vitu vingine ambavyo havitakikani. Sasa hapo ndipo anaanza kukuinukia. Usipoinua ile ufalme wako, wapendwa, utaangamiza yote, kama vile Esther. Asingemuinua Mungu wake, Esther wangekufa wote waishe. Na ndiposa Mungu anasema hapa, wapendwa, muangalieni Mungu. Mungu wetu hajashindwa kwa lolote. Kuna ndugu jana alinipigia simu, kama leo amekuja karibu saa 5 usiku, akaniambia, "Pastor, mtoto wangu alipotea, alitumwa sabuni, mtoto wa 11 years, na akaenda hajaonekana." Ndugu amekuja? Hajafika leo. Nilipiga jana usiku, akaniambia alikuwa tukio huko kanisani pale juu. Akaambia kama mtoto amepotea pigia huyu. Nikamwambia ndiki bwana, nilikuwa kanisani nilikuwa pale juu, siku kumekuwa sasa ni nini? Mtoto wangu alitumwa sabuni asubuhi, mtoto wa miaka 11. Na hajarudi mpaka saa hii, ametafutwa kote hajaonekana. Nikamwambia Mungu anajua mali yako, acha tutume malaika mtoto huyo akamrudishe. Nikamwambia funga macho tuombe. Nikamwambia Mungu, unajua familia hii, kilichotendeka unakijua. Ninaomba tuma malaika wako akachukue mtoto. Anaitwa nani? Anaitwa Mumo. Basi chukua Mumo mrudishe. Mrudishe kwa wazazi wake, maana anahitajika dakika hii. Nimeagiza kwa jina la Yesu Kristo. Tukaomba kumaliza, ananiambia pasa ndio yule anakuja. Unaona? Akaniambia pasa ndio yule anakuja. Akaniambia nitakuja Wednesday uje unirudishe kwa Mungu. Unaona? Unirudishe kwa Mungu niweze kumtumikia huyo Mungu aliye hai, maana tumeng'ang'ana kuanzia tumezunguka ma police station kila mahali. Nikamwambia kuna Mungu. Wapendwa, nakwambia muelewe Mungu wako. Unapopiga mtu na simu, unganisha watu huko. Mungu unajua huyu kinachomtesa ni nini. Basi muangalie kama ni kosa lake umsamehe. Na kama ni mambo amerushiwa basi we adui toka kwa inawachile maisha yake. Nasikia anasema acha tutoke. Tuliagizwa tufanye tukamalize, tulifanya hii. Hapa tunaongea vitu vimeendelea hapa. Na baada hivyo mtoto akarudi sema pasa ndio huyu tumemwona amerudi. Baada ya kuambia mbingu, hapana hatukumaliza dakika 2 kuomba na yeye. Kaniambia pasa nimemwona ndio yule. Wacha nenda nikamchukue. Na wameshindwa tangia asubuhi kuanzia saa 2. Saa hiyo ni karibu saa 5 ya usiku. Tunaongea pana roho ya kupoteza watoto. Usipoiombea kaiondoa. Wapendwa, unasikia mtoto wako huko sijui Cabanas, mtoto sijui wako huko Kware huko chini ako Donholm. Kumbe roho inatafuta imtoe kabisa, imtoe usimuone tena. Tunaongea wapendwa kuhusu ufalme wa mbinguni na Mungu unayetumika na yeye. Wapendwa, kuna watu wamepewa miungu mingine ya tofauti, kuunganishwa na madhabahu za wenyewe na wenyewe. Mpaka wengine mko hapa bado. Mliunganishwa na madhabahu za wenyewe na bado zinanena juu yenu. Na zinene mambo mazuri. Maana mlitumia fedha kuunganishwa na madhabahu yale. Sasa nataka itumie fedha mjitoe mambo yale. Wapendwa, hii itasaidia. Tuliungwa na Mungu kupitia kwa Kristo, tukubalike kwake. Ninakwambia wewe ni mwana wa Mungu. Ili uweze jinsi utamwambia baba yako wa mbinguni akutendee. Ulipokuwa shuleni kupata na jambo, ulikuwa unaenda kwa wazazi wako, unaambia niko na shida hii na hii. Mara moja unashughulika, unapewa school fees, unafanya yote, unaendelea. The same with God. Jinsi umemjua yeye. Hizi shida unapitia Mungu anazijua. Hiyo tatizo ina shida kwamba imeshindikana. Wapendwa, kwa Mungu inawezekana. Wapendwa, kuna watu wanateswa na watu wao. Mama anakuja analia machozi yale mambo ambayo hajakuona. Imagine mtoto mkubwa, mtoto wa miaka 24 anakunya mavi na anachukua anakula. Nairobi hii. Wapo nafikiri mama anasikiaje? Mtoto amechanganyikiwa kabisa kichwa. Wametumia vitu vyote, madawa, haiwezekani. Mtoto anaenda choo mwenyewe kwa nyumba na anachukua anakula. Pendo, mama anaona kufika mwisho. Nikwambia ni adui, lazima tumtoe kwanza, afya huyu inasionekana tena. Ndio akasema sisi ni fulani. Wapi naongea vitu vinavyotendeka katika jamii na familia. Kama haumjui Mungu, wapi utateswa na watoto kuna wapi? Si watoto walifurahia kwa hiyo ndoa mali uliingia. Si watu wanafurahia mahali mlizaliwa, mahali mnaishi. Wapi mtoto anafuatwa shuleni? Haizi pita watoto wangu. Na wewe uko hapa tu, Bwana asifiwe, naenda mbinguni kwa imani.
Unafunua mambo usiku wa ndoto, unaona kama ni kawaida. Wanasema tumemfuata huko, tumemfurisha mwili wote hivi ili atoke kwa shule huko asisome. Maana akisoma atapita watoto wangu na wako nyumbani. Wapendwa, watu wako hapa Nairobi. Wapendwa, usipokuwa na imani ya kuhamisha milima na kuharibu vitu zote, mtoto alikuwa anaendelea vizuri kidogo, mwisho ameangusha mtihani, hana kitu tena. Ndipo Mungu anaambia hapa Musa, mimi ndiye niliwatoa kwenu kwa Waluhya, nimewatoa kwa Wakamba, nimewatoa kwa Wakalenjin, nimetoa kwenu Kitui, si wapi, nimewaleta kwa ufalme wangu ili niwafanye kuwa wana na binti mbele za mfalme, ili mtumikie Mungu mkiwa hapa duniani. Wapendwa, kama utaelewa hiyo authority utaichezea na utaona kama ni kawaida. Asema niliwatoa hapa Misri, enda uambie watu na uwatakase, maana nataka nitumike na hawa watu. Wapendwa, kuna watumishi, kuna wana na kuna watumishi wako hapa katikati yetu leo. Wapendwa, fungua moyo wako, mwambie Bwana nataka niwe ni mimi. Mungu atakufanya vile alinifanya mimi. Wapendwa, hizi vita si mchezo. Sikwenda kusema tu Bwana asifiwe, utawawa mara moja. Za Wataita wapendwa zilikuwa kali. Wao hawarogi hivi, wanabadilisha nafsi yako, wanaweka kivuli. Unapiga mtu marisasi hafi, lakini ukipiga kivuli anakuwa anakufa. Mtu anahama anaishi kivuli. Wacha yenu unarusha rusha, hata mtu anakoa eti anaenda. Mtu anahama sio yeye. Na ndio tunaziua zaidi. Maana aliyosema mlelo mmoja alisema katika Matthew, nataka uweke hiyo kama utamchukua Matthew chapter 28 verse 18. Hiyo vile Yesu alisema, akaja kwao akawaambia, soma hiyo, nimepewa mamlaka.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Na
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
ilikuwa hiyo verse 18.
Amen.
Behold, I've given power and authority from heaven. Nguvu ya mbinguni na ya duniani. Shetani hajapewa kitu hicho. Mwanadamu hajapewa hiyo. Ni Kristo alipewa naye akatupa sisi. Katika hiyo John chapter 17 verse 22. Utukufu sasa ulionipa na mimi nimewapa huyu mama. Nimewapa na huyu kijana, nimewapa na huyu mtumishi. Lakini wewe kwa sababu hujui ndio unauchezea chezea, unazungusha sio na wasichana hapa, sio na vijana vijana. Nasikia manabii wakiongea hapa. Usinifanye nikatamke mambo mabaya. Sipendangi hizo tabia tabia ndogo ndogo, hapana. Kama ni mke wa mtu, kaa kama mke wa mtu. Kama ni mume wa mtu, kaa kama mume wa mtu. Kama kijana, kaa kama kijana. Kuna kitu Mungu anakuandalia kizuri ukiishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ukianza kujifanya fanya eti uonekane na watu, watu watakupenda hapa na watakuangusha na watafanya mambo yote. Na mambo ya Mungu imetolewa kwako. Dakika mwisho utazikwa na unaenda jehanamu. Wapendwa, tutakushangilia huko kwa moto. Maana mambo haya si tumeshahama. Posa Mungu anasema hapa, Musa, nikusanyie watu nitakazie. Isaiah 62 verse 11 12. Leo niko na muda mzuri ili nikusaidia, nataka ujue huyu Mungu ambaye ninambeba, ili ukimwomba kwa nyumba anakusaidia hata kama ndugu yako ako pale nje. Imagine imani, mtu anaitwa unaharibiwa kazi ukiwa Ulaya. Imagine mtu hajafika Nairobi, ako reserve na anatumia imani, mtoto fulani fulani fulani, hiyo kazi leo nakuharibia, nataka urudi hapa nyumbani ukafanye hii na hii na hii na hii, na ukicheza nitakumalizia hapa Saudia, urudi hapa na jeneza. Wapenda, unaongeleshwa hapa na pesa ulioituma yako kusaidia, sio ni mamako, sio kazini yako, wanaongelesha pesa. Wapenda, ina kazi inakatika, unarudi hapa kuja kuuliza na nini? Hapana, tulitumia fulani. Imani. Wapenda, Yesu alisema nikikuja nitaipata imani. Unaitwa wapendwa, kazi unaharibiwa, unaitwa kwenu, ndoa inaisha, unarudishwa kwenu. Ede, Mungu tusaidie. Nataka watu wenye imani wapendwa. Hii mambo ya kutishwa tu na mashetani mashetani hapa. Eti sijui na mama mkwe, sijui na baba mkwe. Hakutaki, kwani yeye alikuwa. Unaona? Mume ni wa mtu mmoja na mke ni wa mtu mmoja. Na kama mmekosana wawili, hiyo ni mambo mengine. Lakini wapendwa, vitu vingine eti fulani ananizuia, nikilala usiku naona fulani, naona fulani. Hiyo roho inatumia fulani kwanza, na mamlaka unakamata hiyo roho. Unaiua hiyo roho kwanza. Hautaiona tena. Watasema mtu ni hatari.
Nimesema Isaiah 62 verse 11 12.
Maandiko yanasema, tazama Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja, tazama thawabu yake i pamoja naye, na malipo yake yako mbele zake. Nao watawaita watu watakatifu waliokombolewa na Bwana, wewe utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa.
Amen. Nasikia manabii wakiongea vitu kama hizi ile. Ya kwamba kuna mambo amekuwekea mwaka huu. Anachotaka uishi sawa sana mapenzi jinsi Mungu anataka. Ukiishi sawa sana mapenzi yake, wapendwa, vitu vyote unavyoomba atakuletea. Hizo kazi iliharibika, sio ulikuwa naiba ukifanya namna gani? Wakati leo umegeuka uanze kuishi sawa sana mapenzi ya Mungu. Anasema will restore. God will restore, sio wewe, si wazazi wako, sio nani. God will restore. Na anaposema anafanya. Ndiposa anasema hapo, wapendwa, muamini ni Mungu. Haijalishi nani anang'ang'ana na maisha ulio nayo. Lakini kumbuka mahali amekutoa na mahali amekufikisha. Isingekuwa ni Mungu, ungekuwa sasa umeshakufa kazi kwa zamani. Na wewe unajijua. Lakini neema ya Bwana imekushikilia mpaka ndiye amekuleta mihuri saba. Mungu atanijalia wakati nitawaambia siku ile nitaanza kufundisha maono haya ya mihuri saba ili uyaelewe. Mean seven seals, seven, seven seals. Ambapo hujui maana yake. Ukiingia hapo wapendwa, umeingia mahali pabaya. Ukiingia mihuri saba, kama huna utakatifu, wapendwa, utakimbia peke yako tu hivi. Utafanya vituko ushangae. Kwa sababu hii ni watakatifu. Huyu ni mtu aliyeshinda vita duniani. Unaona? Alishinda dhambi, akashinda kila kitu. Na hakuna hata malaika wala wazee 24 wangeweza kukaribia. Akasema kuna kitabu nimekiona na hakuna mtu aweza kwenda kukichukua. Ndio akatokesema akamwambia usilie, kuna mmoja tu katikati yenu. Vile Yohana aliwaambia. Na hapo tena huyo Yohana mwingine anaambia kuna mmoja, anaambiwa na malaika. Ndiye akachukua ile kitabu. Ndikaanza kufunua mambo ya kwenu. Wapendwa, tuongei mambo ya hapa, mambo ya kwenu yakafunua hapo ndio utajijua nyinyi akina nani. Nitafundisha Bwana akinijalia. Ndiye anasema hapa, ambia watu hawa kuna thawabu nimetengeneza, verse 11. Tazama wokovu wako unakuja. Tazama thawabu yake i pamoja naye na malipo yake yako mbele zake. Wapendwa, kuna malipo Mungu amekutengenezea. Kuna vitu Mungu amekutengenezea, chochote unachofanya kwa imani Mungu ulipa watu wake. Lakini hatuko hapa naongea kuhusu leo, ufalme wako sio hapa. Hivyo ukienda mahali popote, acha Shimenga atahubiri siku moja mambo yale. Ukielewa ufalme, wapendwa, sio huko. Wapendwa, kuweza kung'oa hivi vitu zote za ufalme wa wenyewe na vilifanyika ukiwa hauko. Yaliyotendeka kwa ardhi hii, wapendwa, ulifanyika wewe hauko. Na Bwana anakuambia hapa kulichimbwa na hapa kuliwekwa hivi na hivi. Wenyewe waliapa akasema na hapo alizika mtu akafanya mambo yale. Wapendwa, kuna boma zinateseka pa, hakuna vitu vinakuwa. Anasema babu yake alituambia na tukafanya. Na mtu yote anayezaliwa hapo anaitwa kwa jina la huyo babu. Hata sema hata baba yangu mwenyewe aliyenizaa sijaitwa kwa jina lake, nimeitwa kwa huyo baba ya babu yake. Ndio ameitwa hivyo. Wapendwa, sikumbe siku Waluhya peke yake, mpaka kwa Wakamba, si wapi. Niliona mahali fulani, hata Taita nisikia vitu kama zile. Mtu anaitwa jina, basi ite mtu fulani, ita fulani, usiite jina hilo, haliko nzuri. Tunaongea mambo kama haya, ndiposa Mungu anakuleta karibu. Turudi sasa katika wana wa Mungu, John chapter 1 John chapter 3 verse 1 to 10. 1 John chapter 3 verse 1 to 10.
Maandiko yanasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Amen. Wapendwa, kama uko hapa na upende ndugu yako, ushauri yako. Anasema wapendwa, tumeitwa wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Wapendwa, hatutafuti fedha za watu, hatutafuti maisha ya watu. Natafuta roho yako ikubalike kwa Mungu, ili uanze kuongozwa na Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu kwa hii dunia. Watu wengi wameisha katika ndoa, lakini hujui mapenzi ya Mungu ni nini kukuleta hapo. Ilibidi Esther atafute mapenzi ya Mungu kwa hiyo ndoa ni nini. Wakati alielewa, hakujua Esther, alikuja kuambia na mjomba wake Mordekai, ulikuja kwa kusudi hili, kuja kuokoa Wayahudi. Na wewe ukinyamaza, hata wewe hautapona, utakufa kama hawa watu wote. Akaelewa kwa ndio hivyo basi, wacha nifunge siku 3, niambie Mungu aliyeniweka katika nafasi hii. Kama atakubalia niende kwa mfalme, basi nitaenda bila ruhusa. Basi wakaomba siku 3 na Esther akaenda kaingia. Sijui unaenda kiakili, unaenda kimasomo. Wapendwa, kuna watu paka wameua baba zako hawako, ndugu zako wengine hawako duniani, wanasema ndio wanavikwa nguvu. Huyo msichana sikia anakula kinyezi, anasema anapofanya hivyo ndio uchawi wangu unatiwa nguvu. Ndio nikifanya jambo linatimia. Nikifanya jambo linatimia. Wewe ni nani? Mimi ni anti yake, anti ya huyu. Sasa namrogea mtoto wake. Akikufa tu nitakuwa na nguvu tele za kufanya mambo makubwa sana. Hakuna mtu hayuko hapa Nairobi, ako reserve na mtoto anarogewa kwa hapa kwa re. Tunaongea wapendwa imani. Hizi imani mmejaza na wachungaji zingine. Mungu ako hapa, anaishi kwa neno lake. Hizi vitu mmejaza na wachungaji wao, amini madhabahu, amini sijui nini. Mungu hakusema vitu kama hizo. Anasema muaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Katika John chapter 14 from verse 1. Nyumbani mwa babangu kuna makao, na kama hakuna ningaliwaambia. Bado naongea vinavyofanyika hapa. Anasema wewe ni mwana wa Mungu na ndivyo ulivyo, lakini bado haijabainika, unang'ang'ana na shida. Wapendwa, ili Mungu akutoe kwa mambo ya kwenu aanze kukutumia. Wapendwa, ni process nyingine mbaya, utajichukia. Baada ya kuchukia wewe sasa uanze kuchukua na watu wa kwenu, wakubadilikie kabisa, waone wewe ndio unaharibu mji, wewe ndio umeleta ufalme mwingine, wewe ndio umekuwa mchawi, umekuwa devil worshipper. Vile alimwambia Yesu, umekuwa na mkuu wa Beelzebuli, kwa sababu umeleta vitu vingine, unaharibu vitu, unaua vitu vya wenyewe. Yaani Mungu wako uko hapa na unataja mambo inaisha kwenu, miungu inakufa. Kwenda kwa miungu yao wanaambia kuna msichana wako kwa mahali fulani, kuna kijana wako mahali fulani. Hiyo ufalme uko nao si mzuri. Ndio ukienda kwa nakwambia unatumika na ufalme mbaya. Hiyo kanisa uko nayo ni mbaya. Maana unaambia mbingu inadili kwenu, aliumba mamako, babako, wajomba, kila mtu. Na huyo ufalme wa Mungu ndio unaopanda kwenu. Nataka leo ubebe ufalme wa Mungu. Kama ulibebeshwa falme zingine, nataka leo hizo ziishe leo. Leo tuziondoe, tuende na ufalme wa Mungu. Uone jinsi Mungu hufanya kazi zake. Mahali popote wapenda utaingia, watajua hapa kuna mtu ameingia. Kwa nini wajumbe wa shetani wakiingia unajuana wenyewe kwa wenyewe? Wanajuana tu. Lakini wewe ukiingia unaona kama ni kawaida. Nataka na wewe ujulikane na Mungu. Kama ulijulikana na washai na waganga, leo nataka utolewe, ujulikane na Mungu aliye hai. Romans chapter 8 verse 14 to 17.
Kitabu ni cha Warumi 8.
Kuanzia 14 17.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlimpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Amen. Leo nataka Roho akushuhudie wewe mwenyewe. Leo nitamruhusu Roho akushuhudie. Anasema Roho hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi tu wana wa Mungu. Anasema kama ni wana wa Mungu tuwarithi pamoja na Kristo. Ulisoma mpaka 17.
Mstari wa 17. Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Amen. Wapenda, kuna kuteswa kwa sababu ya kumjua Mungu wako. Wapenda, si kila mtu anakuambia utabarikiwa, utaendelea, utakuwa, hakuna. Ingine ni kudanganywa, unadanganywa hivyo. Wapendwa, lazima huyu anayekutesa ndani mwako asipotolewa upatie mtu mwingine, utaishi jinsi babu zako na wazazi walikuwa. Ndipo sasa akasema hapa, roho wale wanaitwa walio na roho wa Mungu, hawa ndio wana wa Mungu. Tunaongea na the sons of God. They are sons and daughters of the kingdom. Na leo anaweza kuwa wewe ni mmoja huo. Nitamwambia Mungu akudhihirishie, ndio uanze kujielewa. Na kama ulibeba falme zingine, nataka hizo leo zikutoke. Uende na ufalme wa Mungu, uone jinsi Mungu hufanyia watu wake. Anasema anawajua wale walio wake. Rudi katika neno la leo, John chapter 18 verse 33 37.
Kitabu ni cha Yohana 8.
33 37.
Maandiko yanasema, wakamjibu, sisi tu wa uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini.
John 18 from verse 33.
Samahani.
18 from verse 33.
Samahani. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamuita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu.
Amen. Wapendwa, Yesu akamjibu mfalme, my kingdom is not of this world. Wapendwa, kama ufalme wako ni wa kwenu mahali ulizaliwa, wapendwa, utaishi kama wao na utafanya kama wao. Lakini kama umeshabadilishwa, wapendwa, huwezi jua huyu ni mamako, huyu ni dadako, huyu ni nani. Wapendwa, unabadilishwa, unapewa mwili mwingine. Anasema wakati Roho aliingia, alimbadilisha Paulo, akato vitu kama magamba magamba vikamtoka, akapewa mwili mwingine. Akasema nimetambua sio mimi naishi tena, bali ni Kristo anayeishi ndani mwangu. Wapendwa, kama hujabadilishwa mwili unaishi wewe, that old person bado anaishi ndani mwako. Na ndiposa unaitwa kwa sherehe, unakimbia kwenu, unaitwa sio kwa mila za kwenu, unakimbia mpaka hii Disemba. Ukishakula chochote umeunganishwa na wao. Chochote ukifanya tu tayari wamekupata. Wameshapinga viwango vya imani yako jinsi ulivyo. Yesu akamwambia, sikiliza, ufalme wangu sio hapa. Ungekuwa hapo watumishi wangu wangenipigania vita hawa Wayahudi wasije kaninasa. Wapendwa, ufalme ni wapi? Ni kwa nini unanaswa na mambo ya kwenu? Mbona wakifanya jambo linakufikia? Wakitenda jambo mara moja wamekuwahi, kwa sababu jina lako linasoma wao. Ndio nasema Bwana, futa jina langu, toa jina langu kwenye kitabu chao na uliandike kwenye kitabu changu chako cha uzima. Kung'olewa kwanza jina. Akishang'oa jina sasa, ndio sasa aanze kudili na wewe Bwana. Aanze kudili na hiyo roho. Mambo ulipandiwa ukiwa kadogo. Vitu ambavyo uliwekwa kwa mwili wako, ndio sasa aanze kuvitoa. Mambo ya babu yako ya wazazi yatolewe kote, ndiye aliweke jina lake. Ndiye anasema utalitia jina la Bwana na Bwana atafanya. Wapendwa, hii haijui uke wala ume. Amesema watumishi wenu wake kwa waume watatangaza habari njema. Nilikuwa napigana na wagao wakati mwingine, akaniambia, oh, kwetu hakuna watumishi wanawake. Nikamwambia basi mmepotea. Nikamwambia angalia maandiko yanasemaje. Joel anasemaje? Watumishi wake kwa waume. Kina Sisera walikuwa kina nani? Wote kina Fibi walikuwa kina nani hao? No. Si walikuwa watumishi? Mpaka Paulo anasema walikuwa mpaka kanisa katika nyumba yao. Na yenu imetoka wapi? Ni roho gani inaongoza? Ni doctrine gani mnatumia?
Ndio tumesaidiana sana katika mambo mbalimbali sana. Yeye ni mwalimu wa neno, lakini mambo ya ishara mwambie gusa pepo hapa hapana. Oga no no no. No. Hayuko, amesafiri. Sasa yuko karibu kufika Nigeria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea vitu, tumeongea na karibu saa 10 asubuhi. Alikuwa ameboard ndege akarudi huko. Tunaongea vitu wapendwa hapa. Yesu akasema ufalme wangu sio hapa. Wewe ufalme wako ni wa kwenu. Wapi wakati umeng'olewa kwenu ndio utasaidia ndugu zako. Ndio utaanza kuwatoa mahali wako. Wapi nikaanza kuonyesha watu njia. Fulani kuja kwanza tuombe. Tukaomba na sister yangu tukakamata miungu ya zamani. Nilianza na mama yangu za mashamba tukaziondoa na tukapewa title deed ya baba yake ambaye ni babu yetu. Ambao wajomba walisema hii kitu hamtaiona. Ambaye imefanya kuna wengine wamewao kwa ajili ya mashamba kama yale. Wapenda tuling'oa sisi ndio wa kwanza. Tukachukua title deed tukaziweka kwa nyumba za mama yetu sasa. Vitu za baba yake. Wapenda baada ya kuombea mama kuondoa miungu ya kwao alikuwa ameunganishwa nayo. Ndio tukaanza kupewa vitu sasa za huyo mzee zikapata kuja kwetu. Wapendwa si mchezo, usiseme eti mimi nimeokoka leo, mimi navunja pale. Wapendwa unavunjanga hapa kwa maneno. Enda pale on the ground sasa. Kuna ndugu alikuwa anaambiwa leo na Pastor Shibega. Alienda Kisii kujenga nyumba, amezimika hata hajielewa kwa kurudi kuanguka bup, na ni ndugu. Wapendwa haijui wewe ni nani. Huo ufalme ni wa tofauti, unajenga kama nani? Nani amekupa mamlaka kufanya mambo kama haya? Ndio unakuta paka wengine hapa saizi ukitaka kujenga kwenu kama ni Wakamba, si unachorewa hapa, hii ni room yenu ya kulala, hii ni sitting room, hapa ni ya watoto. Sasa mnachorewa hapa usiku, mkuje mlale hapa kwanza na blanketi yenu hapa, ndio sasa muhesabie, sasa mweke msingi. Msingi gani ya usharati ama uzinzi? Ndio sasa hii nyumba ikijengwa sasa iweze kusimama vizuri, itakuwa na neema. Neema gani hiyo? Wapendwa, mila za watu bado zinafanya kazi. Mambo ya ng'ondu, nwese ng'ondu. Ai. Bado vitu viko kuja ufanye. Na kwa Waluhya hivyo hivyo. Lazima kama kijana anajenga nyumba, ametoka kwa Isimba, sijui anitange Isimba hiyo. Atoka kwa Isimba kuja kujenga nyingine hapa. Lazima babu aje afanye mambo fulani, itikadi zake, ndipo sasa kujenga hapa. Ukijenga hivyo hapana nyumba haulali. Usiku unafuatwa mundu kwa mundu. Ndio, kwambia unafanya nini hapa? Hapa sio kwako. Nani alikuwekea misingi? Wapenda foundation matters a lot. Wacha ulitoka kwenu ukakimbia kaenda kuolewa. Mama analalamika pale nyumbani. Wewe enda kuolewa, hujaniletea hata kasukale. Unaona? Wewe kazi yako unafurahia pale ni yawe yawe yawe, wapi ndio yawe itaisha. Angalia mahali utoka kwenu ulitokaje? Ulikimbia kuolewa makafanya namna gani? Hiyo ni ya wenyewe wakati mwingine. Tunaongea kuhusu ufalme wapendwa, sio huku. Mila zinadai, nilikwambia hapa tumeokoka. Wacha urudi on the ground. Wanasema kifanya kitu fulani lazima ufanye hii ndio iweze kuruhusiwa. Na kama hujafanya, wapendwa, yale inayofuata nyuma mtasema I wish I knew singeenda. Yesu akasema my kingdom is not of this world. Twende pale kwa James chapter 2, Yakobo from verse 5 to 13.
Yakobo 2 5, maandiko yanasema, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni.
Kuanzia 5.
Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowahidia wampendao? Bali ninyi mmemvunjia heshima maskini. Je, matajiri hawaonei ninyi na kuwavuta mbele ya viti vya hukumu? Hawalitukani jina lile nzuri mliloitwa? Lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema. Bali mkiwapendelea watu, mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu.
Amen. Anasema je, Mungu hakuwachagua watu mliodharauliwa? Watu mliotukana kwenu mkaonekana you're good for nothing. Watu msikuchagua watu hawa, nikawaleta kwa mambo ya ufalme wangu. Watu ambao wakaanza kuzua wasisome, wasifanikiwe chochote, maana walionekana Mbele yao italeta mabaya kwa jamii. Ndiposa kaanza kukata hapa. Ndiposa anasema ndugu zangu, hamuoni mambo yale. Mahali Mungu anakuchagua in a humble ground, humble family. Hamna watu wasiojulikana, watu waliokataliwa. Tukasemekana tufai. Hata kwetu pale tulitolewa huko na wajomba. You are not worthy to be here. Hatutaka watoto vijana hapa. Huko mimi tulianza kuishi kwa nyumba kingine Kanyasi. Mama alikuwa analipishwa 40 shillings. Unaona, kwa mwezi analipa shilingi 40. Hapo ndo tulijikuta tukizaliwa. Tunaongea wapendwa, mahali Mungu alikutoa. Na hapo tukakuwa hivyo hivyo mpaka mahali tumefikia. Akaambiwa hapa hutajenga, tafuta mahali pako pa kujenga. Na ni kwao, na akatolewa kwao, na kweli akaenda mahali tuko sasa hivi. Wapi tunaongea vitu ambavyo vinaofuata katika jamii na familia. Na sasa mahali tumefika, hawa watu wakageuka tena, ikaingia kwa mambo ya mashamba. Huyo mama awawe kabla wakati. Vikatendeka, aligonjeka karibu afe, wakambeba sijui na wheelbarrow, wakampeleka madukani, akapelekwa mpaka hospitali. Kufika pale, Mungu akamwongelesha, simama uketi na urudi nyumbani. Hao watu waende kuongea na daktari, utadungwa sindano, utarudi tena. Utaacha watoto wako peke yake. Na nimekuponya. Na mama akawa ameokoka. Hivyo ndio mama alipona hapo na akarudi kuja kuangalia, sema hapana, Mungu ameniambia ameniponya. Na akaamka. Yule kubeba akaweza kutembea mwenyewe mpaka wakamwacha. Ndio mmoja akatoka akampatia tikiti, akapanda gari. Mama tunamuona akija peke yake. Nini? Mungu ameniambia. Ameniponya na nirudi nyumbani kwa ajili ya watoto wangu. Wapenda, sasa hiyo tulikuwa primary. Tunaongea vitu wapenda, vitu hizo kama utakuja kuvisahau wewe. Mahali Mungu alikutoa. Sasa tumefika hatujulikane. Tunapoona sasa si vitu eti sikufikiria siku moja naweza kununua baiskeli ama pikipiki, wakati wa kuwa na pikipiki. Maisha yangu haijawahi kuwa kwa vitu kama hizo. Lakini wakati aliniingiza kwa ufalme 1995, nikienda kazini jioni pale Buruburu, niko kwa matatu naelekea kazini Dasweri, akaniambia kuanzia leo uniite baba. Nimekuambia mimi ndio Mungu niliumba dunia na vitu zote. Sasa uniite baba na nitakuonyesha na wewe utakuwa mwana. Usisikize watu, wewe unasikiza mimi. Kwambia asante. 95, sijui kama ulikuwa duniani. Dandora alikuwa analipa shilingi 3. No. Toka Dandora mpaka 5 ilikuwa inaitwa ma3. Hakuna watu ambayo ilikuwa ninio hii gari ya nio ya NYS bus ilikuwa nalipa shilingi 1 mpaka town. Tunaongea vitu ambavyo vilitendeka na Bwana akatubadilishia maisha. Wapendwa, tunaongea usione kwamba tumekuja tunahubiri hivi eti na uchungu na hapo na watu wakifanya maovu maovu. Wapendwa, ni mahali Mungu ametutoa na akaniambia usije ukafanya, nitakuwa na wewe. Vile nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Hivyo kwa miaka yote wapendwa, akaanza kunieleza kuna hivi, kuna hivi na kuna hivi, enda hivi, pitia hapa, kuna mtu anakuita. Ninatoka kazini nachukua gari naenda mpaka huko. Sema nilikuwa ananiita, nilikuwa nakuita. Tunahitaji vitu fulani hivi na hivi. Wapendwa, naongea na mbingu ndio inaniambia. Sijui unaongeanga na nani? Bado mizimu ya babu bado inakuongelesha. Shosho bado anakuongeleshanga na kuambia ni Eva. Uwa kabisa hiyo roho. Anasema baada ya kifo mtu anaingia hukumuni. Bwana Yesu asifiwe. Na watoa katika mambo ya wanadamu ni waingize kwa mambo ya Mungu. Usijione uwezi. Wapendwa, hatukujua kama Mungu atafanya mahali tumefikia. Ndiye akaanza kututengeneza. Wapendwa, kutengenezwa si rahisi. Niliambiwa nifunge 118 days. Unaona? Sasa tuko na shida Dandora. Nakwambia nikueleza story hii vingine utashangaa. Nilifunga mwili ukaisha. Mpaka kwenda kuoga, pete hii ndio ilinikata kabisa huko wapi. Nikioga ndio nikaitoa kabisa nikaitupa huko. Nikasema kama imeniumiza namna hii, chuma hii, wacha Bwana ukasimame mambo haya. Sitaenda kwa sababu ya chuma. Ndio nimefanya kazi ya Mungu miaka yote. Wa kuogopewa ni Mungu awaye mwili pamoja na roho.
Nilikuwa nakwambia kama wewe umekuwa hapa, nimesikia manabii kusema sijui kuna second chance na nini. Kama umekuwa kuzunguka unatoka kwa nyumba yako kufanya sijui dodging sijui na nini. Wapi narudi katika line ya Mungu. Rudi utamwona Mungu wa matendo. Lakini kama umeanza kuacha ndoa yako, unaona huyu mke hafai, unaona sijui fulani huyu mume hafai, sijui hafanyi vile wengine wanafanya, wanaenda wanaletewa manguo sijui wanafanya sijui. Na we unaona mimi sina. Mtafute Mungu anayeletea yule. Kuna siku zako zitakuja tena za bei kuliko za yule, kama utasimama katika ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeenda Amerika, nachukua vitu za Amerika ninaleta huku. Nimeenda Ethiopia, nachukua vitu za Ethiopia ninaleta huku. Nimeenda South Africa, hapo nilikosa manguo za kununua, maana tulikuwa late. Unaona? Tukasubiri tukapata kurudi. Tumeenda Uganda, tumeenda Rwanda, tumeenda Burundi. Imebaki sasa naweza kuelekea wapi? Israel, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hapa naongea vitu vinavyofanyika. Vitu hatukujua mambo ya ndege na nini. Mambo ya kuendesha gari wala sijaiota kwa ndoto. Na Bwana akaleta. Kwa nini asikuletee na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ufalme ambao umewatumika nao leo uishe kwako. Hilo jina lako litolewe, upewe jina lingine ambalo la Kristo. Likikaa ndani mwako utasema jambo litathibitika. 1 Corinthians chapter 1 from verse 26 31.
1 Corinthians 1.
Chapter 1 from verse 26.
Maandiko yanasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana.
Amen. Watu usijidharau, useme shida napitia, si ndoa ilisha, kazi kaisha, biashara ikaisha, sio mume sio alikufa, sio fulani kulienda. Anasema nimechagua vitu vinyonge, vitu vya kudharauliwa na kuaibishwa, ili nikaviinue. Ndio sipendi umaskini. Wapendwa, roho ni mbaya. Poverty is like a disease. Ikikushika na kumaliza pole pole. Sipendi wapendwa roho ya umaskini kanisani. Hiyo roho kabisa lazima iondolewe. Mungu akupandie roho nyingine. Anasema utajiri na heshima viko kwake. Yeye ukutajirisha na anakupa heshima. Wacha hiyo waheshimiwa wanapita wakikula pesa za nini hapo za zinaitwa nini hizi za shule? Yeah? Naitwa ni hizi mnalipia watoto. Bazari. Unaona? Ndio anang'ang'ana isitolewe ipeleke kwa shule. Mungu aguse, sijui ni Ruto atagusa sijui nani. Hiyo pesa itolewe iwekwe kwa shule. Wasipatie hawa mawaziri sijui kina nani hawa. Wapenda, tuliandika majina ya watu wengi hapa tukapeleka pale, kulikuwa Taj Mall pale. Na tulikuwa mmoja wa hiyo kamati. Wapenda, walipatia watu 14 out of 54 walipatia watu 14. Kuja kufuata baadaye wote walipitwa tiki, walipewa pesa. Kuuliza ziende wapi, wengine fuateni Nyayo House. Nikamwambia oh, nawe hautarudi. Hakurudi kwa hiyo cheo tena mpaka wa leo. Chuma cha zamani. Alikuja kanisani tukamwambia Mungu pitisha huyu. Tumetoa vitu zote za kwao, sasa mfanye. Na Mungu akamfanya. Akasema pasa nikiingia hii ukuta yote, kila nyumba yote tasimamisha. Wapenda ukuta, sisi tulichanga pesa hapa tukasema 536,000 kusimamisha ukuta. Kuja kuuza ndugu yake alikuja kuletea 10,000. Ndiye alikuwa anasomewa na Pastor Gift, akamwambia wewe muongo wewe. Wapenda wanasiasa. Mungu aguse watu. Hii pesa itolewe iwekwe kwa shule. Iingizwe kwa education. Itasaidia watoto, hata watasoma bure. Lakini ikienda kwa wabunge na wengine inaishianga hivyo. Sijui kwa sababu hawasikii. Watasikia wakati mwingine. Anasema Mungu alitafuta vitu vinyonge, aibishi hivi vyenye nguvu. Hapana, usijidharau. Nataka Mungu toke kujidharau, akuondole kujidharau, akufanye kwa uwezo wake. Anasema neno dogo nikufanye wewe, kama alinifanya na wewe atakufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimwambia Mungu, hii gari yangu inakaa hapa, ingine ni pikipiki na baiskeli, Nataka magari ziongezeke hapa. Zinakaa kwa mabazi kuje huku. Akageuza kina Muoka, kina nani wote, wakamwambia mwendeni huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako ndio imebaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme amini. Mtu anasemaga amini ni nguvu, jua ni Mungu atakufanyia. Anasema anatoa vitu vinyonge vya aibu, watu walitukana duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ako na uwezo wa kufanya yasiyowezekana kwa wanadamu. Atafanya paka na Steve. Naona familia yake inakuwa. Acha tusiongee zaidi ya Steve. Galatians chapter 1 verse 10 17. Niko karibu kumaliza hapa. Nikuombee kwa Mungu.
Galatia 1.
Kuanzia 10 mpaka 17.
Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri naliwajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Kwa kuwa sikuipokea kwa wanadamu, wala sikufundishwa na wanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski.
Amen. Rudia verse 14.
14 maandiko yanasema, nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu.
Unasikia wapendwa? Kushika mapokeo. Hapa ni Paulo anawaambia Wagalatia, mimi tangu siku nilipookolewa nikabadilishiwa maisha na mwili mwingine, si kuingia huko kwa mitume. Mungu aliniongoza huko. Ndiye akasema injili niliyo nayo wapendwa, sijaenda kufundishwa sijui kuna kichuo kingine iko hapa, sijui park, kuna park, sijui kuna Catholic University, sijui kuna wapi. Hapa sijaenda kwa hizo vitu. Lakini sasa hao ndo wanatutafuta. Naambia kaa hivi na ifanya hivi. Mali tuko pale, hiyo tunakutana na wachungaji ni ma lecturers. Wale tuko na wao. Na wanasema Pastor Sowa leo ndio atatupatia neno. Karibu hii Januari karibu yote mimi nahubiri kienda kwa hiyo kikundi. Juzi ndio sikuweza kuhubiri kwa sababu nilichelewa kwa mambo fulani tukiwa nayo hapa. Watu naambia mambo kama haya. Nyinyi mnaona hali inatendeka hivi. Kuna mambo imefanyika hapa. Hii mambo msipowashughulikia, kuna hewa imepita hapa na inafanya hivi. Inatenda, lazima tuondoe hilo wingu leo, tukaondoe mambo kama haya. Tunaongea, Paulo anasema hapa, injili niliyo nayo sijaenda kuchukua kwa watu, sitafute kwa ma TV. Mimi nikikaa hivi naanza kuongelesha kama wale waimbaji kina Rose Muhando. Alikikaa hivi anaanza kupatiwa nyimbo, akisoma tu maandiko kwake inageuka kwa nyimbo. Na sisi tunapewa tu vifungo peke yake, ni hii na hii na hii. Mradi umepewa ujumbe, unaanza kupewa vifungo. Hauandiki topic iko vile, hapana. Umeandika jina peke yake, hii ingine ni vifungo unapewa. Andika Matthew chapter fulani hivyo. Ufafanuzi ni wake. Wakati umejipeana, yeye ndiye huanza kufanya kazi na wewe. Ndiye anasema injili sikuipokea kwa watu na sikuitafuta kwa watu, bali nalienda zangu Arabuni na Bwana akanitokea, akaanza kumuongoza Paulo. Ndio wakati wa Galatia waliasi, aliambia wenyewe wa Galatia, nani tena amewaroga? Mlioanza kwa roho mnataka kumaliza katika mwili. Wapenda na kuleta kwa mambo ya Mungu. Yale mambo umepitia kwa jamii yako. Wapenda unapigana hapa, kumbe baba mkwe aliyeka magano na bwana yako. Kila kitu ukifanya kuna kitu kinaendelea. Unauliza Mungu ni kwa nini? Vitu zote ndugu ni kwao. Ndugu akienda anashukia kwao, ndi kwako akuje baadaye. Wamalize mambo yote na baba ambie kuna hii na hii, si vibaya. Lakini anapokuja amebadilika anakuwa mtu mwingine. Wewe unafanya hivi na hivi, wewe unafanya kitu kimoja, mmefarakana. Kwa sababu amesema mapokeo ya mababu. Bado mnapokea vitu kama hizi. Bado mnaitwa kwenu. Maana kuna watu wanaitwa kachinjio, wanasema aliyekula nyama, aliyekunywa supu, wote waliingia kwa huu ufalme.
Na wakujua. Watu tunatoa miungu leo umetoa. Mwaka ule mwingine umetoa mpaka kuja kupata. Baba ya huyu mtumishi mko naye hapa ndio mjumbe wetu, ndio mkubwa wetu. Kila kitu akifanya, akifanyia hawa watoto wake, anatufanyia sisi na tunawaingia. Hivyo hawa watumishi mko na hapa, wakikuja posa huyu mnasumbuana naye. Huyu alikuwa arithi shosho yake. Shosho yake alikuwa haoni. Sasa huyu ndiye alikuwa macho yake. Akitaka dawa fulani anamwambia enda kwa kale kamsitu. Unaona mti fulani inakaa hivi, chukua hiyo, lete hapa, fanya hii na hii na hii, weka hivi. Enda mwage pale kwa njia. Mbona alibadilisha ufalme wetu akaweka ufalme mwingine? Wapenda unateseka kitu ukijui. Na alikuwa mdogo. Anasema mapokeo ya mababu. Ndiposa Yesu anasema ufalme wenu si hapa. Wapenda ukielewa, ndiposa unapigwa vita. Kila mahali unazungushwa. Angalia Philippians chapter ngapi? Chapter 1 verse 29. Philippians chapter 1 verse 29.
Maandiko yanasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
Unaona? Wapenda hujapewa kuamini Kristo peke yake. Unapitia shida paka za kukata tamaa. Ilikuwa nakatishwa tamaa nirudishwe nyumbani nisije nikaendelesha mji. Kila kitu kakatika, kazi kaisha, vitu zote, alafu nikagonjeka. Mwenyewe akaniambia, bwana, nikienda nikirudi kama hujapona nitakupatia tikiti uende nyumbani. Na ukienda nyumbani ni hivyo. Nikamwambia asante. Na sikuwa nimeokoka wakati huo. Lakini Mungu aliye na mpango, aliyetoa Musa kwao akatupwa kwa maji asiliwe na mamba na akamwokoa, maana alikuwa na kusudi na yeye. Huyo Mungu ndiye aliniokoa. Kitambo jamaa arudi kutoka livu yake, alinikuta niko na kazi kwa wiki moja. Ndio sikuweza kutolewa nikafukuzwa. Lakini ningerudishwa nyumbani basi mambo yangu ingeishi. Lakini kwa sababu Mungu akona mpango mzuri, hata wewe hautarudi nyumbani. Hata wewe hautarudi. Kama biashara iko, Mungu atairudisha. Mwaka huu Mungu atakurudishia. Mradi usimame katika ahadi za Mungu. Kuna Mungu aliyekuleta kwa hii dunia, aliyekutoka kwa kuleta Nairobi. Nataka umfanye kuwa Mungu wako. Yesu ni Bwana na Mungu ni Baba. Hivyo peke yake. Hapa wakasema wa Filipi ya kwamba haujawekwa peke yake, hata kupigwa na kuteswa kwa sababu ya jina, maana umeleta ufalme mwingine. Yale mambo tutarajia hapa, hii familia tutafagia yote. Kuna mwanamke ameletwa hapa, amebadilisha mambo. Tutaka tukua fulani amezuia, tutaka kuwa baba mkwe amezuia, tutaka kuwa kijana fulani na accident akazuia. Sasa vitu vyote ukifanya amekuwa akizuia. Sasa fanyeni mumuondoe huyo. Huyo mkishamuondoa mtapata aliwe ya kufagia wote unavyotaka. Ndio amejaribu na wewe, shida zikaanza, mara unaumwa, mara fibroids, mara sijui umefura kitu, mara sijui umeenda. Lakini ulipoingia hapa sasa hii unaona kuna relief. Unaona kuna kuachiliwa. Nataka usimame na huyo Mungu. Leo nasema ufalme, nataka nikupandie ufalme wa Mungu leo. Uenende na Mungu. Hii mambo unasikia ya watu, nataka ya watu iondoke, usimame na Bwana Mungu wako. Angalia hapa Revelation chapter 1 from verse 4 to 7.
Maandiko yanasema, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia.
Baki na dakika 11.
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja mawinguni, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Amen. Kuna verse 6 amesema pale. Amewafanya
Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina.
Unaona vile Mungu amekufanya? Akakuchukua kutoka kwenu, mahali umezaliwa tu, akakutoa kwa jamii na familia yenu. Anasema nimekufanya kuwa ufalme na ukuhani wa Mungu chini ya jua hili, ili utumike kwa ufalme huo. Wapendwa, angalia cheo hicho. Alafu ndo anazunguka na mambo maovu maovu hapa. Ukiangalia cheo kama hicho Mungu amekupatia. Eti macho sijui unaona sijui mwanamke, Sijui tunaona sijui mwanaume, sijui unaona vitu gani. Mimi sielewi maana hizi vitu sina. Wakati niliokoka wapendwa, hizi vitu kumbe hufutwa. Wapendwa, kuna mama tulikuwa naye alikuwa anafanya airport. Walikuwa wanaishi Mara Daima. Mkale. Mama aliyekuwa na imani. Akasema, pasi, nimeona kuna Mungu wa kweli. Nataka nikupatie siri moja. Huyu mume wangu tunafanya kazi na yeye. Lakini ananificha, kesho ako Naivasha, kesho sijui ako Mombasa, sijui ako wapi. Kuja kupata report, kumbe anaenda na mwanamke mwingine pale. Nikamwambia hutaniletea ukimwi, niko na watoto wawili peke yake. Hutaniua na ukimwi, chenye tufanye hivi. Nikamwambia Mungu wa Elia alikuomba ulifunga mbingu miaka 3.5 haikunyesha mvua. Na mimi kuanzia leo niondolee hamu ya mwanaume mpaka nitakapokuambia. Toa kwangu. Wapendwa, waliishi kama students, brother and sister, kwa miaka kadhaa, mpaka kabisa ndugu akaja kusema hii nimesare, sijaona kitu kama hii. Wewe ndio kuna imani ndogo ndogo, ndio unajaza madawa za City Council. Yeah, lete hii. Yeah. Sijui ni pili gani, sijui inaitwa pilipili, sijui vitu gani. Wapendwa, mama alisema neno likasimama miaka. Mpaka ndugu aliposema nimeacha hizo tabia na nimerudi kwa Mungu. Akasema kama umerudi kwa Mungu basi enda utoe vitu nyumbani nimeliweka. Tulifunga safari hapa na huyu jamaa mpaka Mwezi Bridge. Tukapita Matunda, tukaenda Soi, tukafika mpaka Mwezi Bridge. Kakuta mahindi imeanikwa kwa njia inakorogwa na miguu hivi. No? Kwa Kitale. Wameenda kwenda kuondoa miungu ambayo Bwana alipeleka. Anasema ndio utoe kwanza. Tulipotoa ndio tukarudi. Pasa ametoa, tumetoa vyote na mvua ikanyesha wakati jua lilikuwa linawaka hivi. Na ikaishia pale. Sasa kwa kuwa umesema lete Biblia. Wape na mimi. Ukirudia jambo kama ile, wewe uondoke, utuache na watoto. Unaona? Wewe utakufa tu. Chukua Biblia hii. Na mimi nikachukua Biblia. Wanasema dada, yani watu wawili, mimi siko katikati yao. Dada nachukua Biblia. Kaambia na wewe umeshikilia yako. Tunataka ndio tuishi kwa utakatifu. Mwenye utatoka kwa hii njia, wewe utangulie mapema ufe na si tubaki. Na mimi nikitoka, Mungu aniue ubaki na watoto. Akainua hivi. Dada akasema, akaweka chini. Ndugu akasema, akasita sita, akasita sita. Akajaribu kuongea na Kikale ikashindikana. Akaongea na Kiingereza, akaweka pale chini, nikaweka pamoja. Akasema Mungu, ulisema wawili wakipatana kwa jambo na ombi watafanywa na nani? Na wamefanya kwa neno lako. Na mimi sasa Bwana, nilikuwa nimetaja. Sasa niondolee hicho kifuniko. Hicho nilikuwa nasema ufunge mbinguni, sasa nifungue, maana sasa tunaishi kwa agano lako. Wapendwa wameheshimiana mpaka leo. Sasa ni watu wazima mpaka watoto wanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unachezewa chezewa hapa eti fulani ndio amezunguka, ndio amezunguka, ameonekana onekana kwa sababu hauna magano na Mungu. Wapendwa, watu walinena na mbingu. Mwanaume alienda mahali hakuna kitu kilifanyika. Vitu vyote vililala. Wewe ndio hujui Mungu wako wewe. Na kama ndugu unafanyika vitu kama leo uishi hivi. Ukienda kwa nyumba nyingine kama tractor ya City Council. Naona time zetu zimeisha hapa. Na tumetamka kwa jina mbingu, Mungu sikia. Hawa wanaume wakienda mahali pengine ianguke. Hawataanguka nayo, wao ndio waanguke. Naitwa Mungu wa leo. Nasu amesema amen. Na wadada, na wewe ukienda mahali fulani ufanye namna gani? Yeah? Na wewe ukienda mshikamane hapo hapo. Ushiko hapo ushikamane. Mpaka tukute mpaka siku ya pasi. Kwaje kuambia pasi. Na watu wote waseme. Angalia mwenzako kama amesema amen hapo. Ushiko hapo shikamana. Na ukienda boop. Nataka Bwana tuishi kwa utakatifu. Nataka tumuone Mungu wa matendo. Ukitaka ndoa kuja utuambie hapa nataka hii na hii na hii, hata tumewafungulia mlango. Unaona? Kuja useme kuna hii na hii mara moja, mambo yafanyike ufanikiwe. Unaona? Kwa hivyo usifanye mambo hii, nataka kabisa uishi na Mungu.
Ubadilishe boma ya kwenu na boma yako. No, nataka uanze kumuona Mungu. Hii mambo kusikia wachungaji kulikuwa, uanze kuyaona kwako. Kama nimesema kwetu, uanze kuyaona kwako. Ili Mungu anayefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Oh, nimebaki na dakika 5. Tuone sasa watu walifanya na ikawa. Angalia Joshua. Angalia Joshua chapter 10 verse 12 to 14 ambao unaijua. Ndio ukisema jambo, when you decree a word shall come to pass. Joshua chapter 12 from verse 10, 12.
Maandiko yanasema 10:12.
Yeah.
Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli. Akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli.
Amen. Tunaongea sasa, Mungu akaanza kutumia watumishi, watu waliovaa ufalme wa Mungu. Joshua akasema, jua simama pale nimalize hizi vita. Na Bwana akasikia. Paka mwezi huu ambao tuko unafika tarehe 28, haufiki 30. Haujawahi fika na hautafika. Sababu Joshua alisimamisha neno. Akasema hizi vita Bwana sio giza likiingia, hawa ni wa giza, watatuweza. Sisi ni wa nuru. Wewe jua simama hapo na mwezi usimame, tukamilishe kazi hii. Na kweli Mungu akasikia sauti ya mwanadamu. Joshua alikuwa kama wewe na mimi. Wapendwa, anzeni kumchukua Mungu kwa kumaanisha. Hii mambo ya wokovu wa kurukaruka hii hapana. Mimi sijapewa hiyo. Vitu zangu nikitaka niende kwa magoti. Mungu nataka unitendee hii na hii, na Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja gari nyingine ya bei siku moja utaiona hapa na sitakuuliza hata ndururu. Unaona? Hii bado itakuwa inafanya shughuli zingine zingine hapa. Maana Mungu wangu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kuota eti pasa niliota, sijakwambia uanze kuota. Eti pasa nilioteshwako. Hakuna kuoteshwako hapo. Hiyo ni vitu vingine wapendwa, Mungu ambaye tulimwamini alipea kwanza, hii ni ya pili, kuna nyingine ya tatu ya utukufu. Mambo ya utukufu. Lazima tuanze hii misingi. Bwana asifiwe sana. Ndio nasema hapa, Mungu huyo ambayo alitenda wakati wa Joshua hajabadilika. It's the same yesterday, today and forever. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wako sio hapa. Wewe si Mkamba wa kwenu. Wewe si Mtaita wa kwenu. Umeshatolewa kwa mambo yao. Mungu amekupanda kwa mambo yake ili ufanyie watu wa kwenu mambo ya Mungu. Uharibu mambo yao, uweke ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu nataka hiyo mamlaka. Yesu akaja kwao akawapa mamlaka. Unasumbua hapa na magonjwa, magonjwa, mara hutaki kuzaa kijana, mara hutaki kuzaa msichana. Watu kuzaa msichana, hapana, kuna watu wameteseka hapa hii kanisa. Ndugu akazaa mtoto akaanza kufanya hivi. Msichana anaenda hivi. Akaanza kuanguka, anaanguka mpaka 206 tulikuwa pale juu. Nikwambia tu twende kwa nyumba yako. Tukatoka mpaka Imara Daima. Mtoto anafanya hivi, anaanguka, aenda kwa shule, anaisha na madawa. Kwambia hapana, ni roho, acha tutoe hii roho. Piga mizimu yote, kila kitu. Kesho yake mtoto alisema Mungu ameniambia ameniponya na nisiende na dawa. Unaona? Kweli mtoto akaenda akashinda, hakuanguka, akarudi. Mpaka wa leo mtoto amesomea accounts, walikuwa wanasoma na Sophie hapa. Saizi ameandikwa kazi na serikali. Unaona? Wapi naongea jinsi Mungu anavyofanya. Hiyo mambo ikaisha, kumbe hakutakana azae msichana. Akaja kazaa kasichana kingine. Wapendwa, katoto kanapumua kama umbwa. Kenyatta walijaribu kuregulate ikafika mwisho. Kashindikana. Haezi funga mdomo. Tukatoka tena hapa mpaka Imara Daima. Ni nini? Wapendwa, unaletewa mtoto unashangaa. Hadi kasema hapana. Mungu, umesema neno lako. Romans chapter 11 verse 29. Karama zako hazina majuto. Mbona hii, nani amefanya hii? Ni kitu gani kimetendeka mpaka huyu mtoto apitie hivi? Nikashika mtoto, nikamwambia Mungu sasa anza kuregulate. Rudisha mahali pake vile ilikuwa. Rudisha. Rudisha.
Wapendwa, naongea jinsi ya kuongea na Mungu. Mtoto akaanza kurudishwa. Akaanza kurudishwa, akaanza kurudishwa, akarudishwa. Mtoto akafika normal. Tunapoongea sasa hivi mtoto ako form 3. Hiyo kitu iliisha. Msichana wa Ochieng anaitwa Sesa. Ndiye alipozaa mwingine sasa akasema ndio nita Sowa. Ndio uliona hapa juzi hapa. Kwa yale mambo aliona kwa nyumba yake. Wapenda, Mungu anaita, ana regulate mambo, wacha ile regulation system ameweka hapa Kenya. Anarudisha katika system ya mtoto. Mmoja akamwambia sio amezaliwa, mwingine sio ako na shimo la moyo. Nikamwambia Mungu, ni wapi ulibakisha? Hebu tuma uwezo wako, ingia usiku wa leo ukazibe hiyo moyo. Kwenda kupima pale, niambia hakuna kitu kama hiyo. Pengine walikupima vibaya. Wapenda, tuko na Mungu muumbaji. Sijui ulimweka wapi wewe. Wapenda, Mungu amebadilishia watu maisha. Waliitwa maskini, sasa ni matajiri wamesaidia boma lao. Ndiposa Mungu amesema hapa, aliyefanya kwa Joshua atafanya na kwako. Mradi umwamini. Nataka tutoe falme zote. Alafu leo kuna wana wa Mungu na watumishi wa Mungu. Hiyo imefika mwisho leo. Naona time zangu zimefika. Tukifika saa 8 wapendwa, unakata.